Ripoti kutoka vyanzo mbalimbali zinaeleza kwamba klabu ya soka ya Young Africans imefikia makubaliano na mshambulizi wa klabu ya Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia, Kennedy Musonda, ambaye kwa mujibu wa ripoti inaeleza kwamba Young Africans wamefikia makubaliano ya kuweza kumsajili Kennedy Musonda kwa kandarasi ya miaka miwili, na sehemu ya fedha ambayo ilikuwa inatajwa ni zaidi ya dola 100,000 ambayo ni zaidi ya milioni 250 ambayo ilikuwa inazungumza kuweza kukamilisha dau hilo, na ukienda kwenye fedha ya Tanzania ni kama milioni 230. So Kennedy inaelezwa anatarajia kuwasili nchini muda wote kutoka hivi sasa kwa ajili ya kuja kujiunga na wananchi wenye hasira kali, klabu ya Young Africans ambayo imejidhatiti zaidi katika kuweza kufanya maboresho kuelekea kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nimefanya mazungumzo maalum na meneja habari wa Power Dynamos Michael Kaluba ili kuweza kupata ufafanuzi juu ya taarifa hii ambayo inaonekana kusambaa sana kwenye vyanzo mbalimbali vya kijamii kwamba ni kweli ama kuna ukweli wowote kwa mshambulizi huyu kinara ambaye anahusishwa pia na klabu ya soka ya Young Africans. Maana ripoti za mwanzoni kabisa zimeniarifu kwamba TP Mazembe pia ni miongoni mwa timu ambazo zinapigiwa chapuo kuweza kuinasa huduma. So Michael Kaluba amegoma kuthibitisha tetesi zinazomhusisha mshambuliaji wao kumalizana na Young Africans kwa kandarasi ya miaka miwili kama ripoti zinavyozungumzwa mitandaoni. Katika mazungumzo maalum na Musa Nkoningo, Kaluba amesema kuwa hawezi kuzungumza wala kuthibitisha kuhusu taarifa hiyo na badala yake inapaswa kutizama kama tetesi tu kutoka mtandaoni, na hii ni kutokana na utaratibu wa utoaji wa taarifa kutoka klabuni hapo kutegemea ruhusa ya afisa mtendaji mkuu wa club. Ameongeza kuwa kauli rasmi ya club kuhusu tetesi hizo inapaswa kujibiwa na afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Gibson Chaloba, na amenielekeza kuwasiliana na mtendaji mkuu ndugu Chaloba kwa ufafanuzi zaidi. Na hii ilikuwa ni sehemu ya mazungumzo yangu pamoja na Michael Kaluba. Mazungumzo yamefanyika kwa lugha ya Kiingereza.
And unfortunately, at the moment, I'm constrained. The club cannot comment on that matter until our president issues a statement. Yes. So the club president will issue a comprehensive statement soon.
But it is true that Yanga have been communicated with you and it's signing Musonda.
Unfortunately, I cannot confirm anything in those lines. At the moment, everything that is on social media should be treated as a rumor.
I say, but Musonda is for sale.
We will issue a comprehensive statement on the matter at an appropriate time.
Okay, how do you talk about the growth of stage of Tanzania football at the moment? Because many players who are doing well there in Zambia and other country around East Africa and Central are so attract big club here in Tanzania, like Yanga and Simba.
Let me connect you to the club president. Unfortunately for us, I would need to seek approval from the structures to grant any sort of interview and make any official comments.
Yeah.
Everything that you and I are talking about now is off cuff. I cannot be quoted as media officer of the club without approval from the club president or the chief executive officer. So let me connect you to either the CEO or the president.
Oh. Yeah.
Then you can have a chat with them.
Okay, thank you so much. I'm waiting on that.
Sure, you're welcome.
Yes, umemsikia Kaluba hapa akizungumza na anasema kwamba kauli yake yeye kama meneja wa habari na mawasiliano yoyote ambayo ataizungumza maana yake itatafsirika ni kama taarifa rasmi kutokea club. Ndio maana wao wamekuwa na utaratibu wa namna ya utoaji wa taarifa kuhusiana na tetesi ama taarifa ambayo inazungumza kuhusiana na timu yao. So far so good. Kennedy Musonda inaelezwa hivyo na uongozi umekanusha, so inabaki kuwa ni tetesi tu katika uainisho wake. Na fahamu niliarifiwa kwamba Musonda kuwa sehemu ya kikosi cha Power Dynamos ambayo ilitoa sare ya bao 1-1 nyumbani na Nkwazi hapo majuzi, ambapo inasemekana alikuwa kwenye mazungumzo na viongozi wa Young Africans, japo hili limekanushwa na kwa maana limeshindwa kuthibitishwa na kiongozi kutokea klabu ya Power Dynamos. Lakini ripoti ni kwamba viongozi wa TP Mazembe nao walifika Kitwe toka Ijumaa jioni wakiwa na matumaini ya kukutana na Musonda na kuwasilisha ofa, lakini mchezaji huyo hakupatikana. Yanga walikuwa wametanguliza Au wamewatangulia Mazembe, lakini viongozi hao wa miamba ya DR Congo wamebakia mjini Kitwe na kuelekeza mawazo yao kwa kumnasa nyota mwingine ili waweze kutengeneza uwiano wao katika mahitaji ya kuweza kukamilisha deal ya kupata mshambuliaji kuelekea katika maboresho ya kikosi chao kuelekea katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho. Na hao wote wako katika hatua ya kombe la shirikisho la CAF hapa barani Afrika, na watakutana pia katika hatua ya makundi kama ambavyo ripoti mbalimbali zinazungumza zaidi. Una maoni gani? Drop maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Musa Nkoningo.